Hii ni sehemu ya sita ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati jeshi la polisi wakiwa wanazidi kuhaha mno kumsaka mrembo mwenye gobole ili kusudi wamuue kabisa kuficha ushahidi wa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na akina Rafael Maembe, na huku wazazi wa vijana hawa wakizidi kuhaha na kuwaza kwamba ni nani atafuata kuuawa. Upande wa pili, mrembo mwenyewe mwenye gobole alikuwa kwenye gari muda huu pamoja na Arvin Mchopa, walikuwa wanaelekea nyumbani kwao huko mashambani kupumzika mara baada ya kumaliza kazi usiku wa leo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita ya msimu huu wa pili. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukielekea tena upande wa pili sasa, tunaelekea mashambani kwa Babu Mchopa. Giza lilikuwa limetawala. Kama kawaida, utulivu katika eneo hili ulikuwa unatawaliwa na mvumo wa maporomoko ya maji katika mto mdogo wa Ruvuma, sambamba na milio ya ndege wa usiku pia. Mbele kabisa ya jengo hilo kongwe ambalo lilijengwa vyema kabisa na wajuzi wa ujenzi miaka hiyo, tunamuona mzee Mchopa alikuwa amesimama pembezoni mwa trekta bovu. Macho yake alikuwa ameelekeza upande wa barabarani na mkononi alikuwa ameshikilia chupa ya pombe kali ambayo kama ungeitazama kwa mbali ungehisi kabisa kwamba ilikuwa haina kitu, lakini kama ungeisogelea kabisa ungeona ilikuwa na kiasi kidogo sana cha pombe ndani yake. Ni wazi kabisa kwamba mzee Mchopa alikuwa anasubiria kuona gari lilikuwa linaingia pale nyumbani, na tamaa yake kubwa ilikuwa ni kumuona mjukuu wake na mgeni wake wakiingia pale nyumbani, na huku wakiwa salama kabisa wakiambatana na chupa za pombe kali katika mikononi mwao. Ukweli ni kwamba kutoka walipoondoka hapa majira ya saa 12 za jioni, mzee Mchopa hakuondokewa kabisa na wasiwasi mpaka sasa hivi, na alikuwa anawaza mambo mengi sana, hasa hasa ni kuhusu usalama wa vijana hawa. Na hivi itakuwa vipi kama polisi watagundua ni wapi hawa watoto wanaishi? Alikuwa anajiuliza pale maswali mzee Mchopa, ambaye sasa anakumbuka kwamba hakuna vita ya upande mmoja, kwa maana kwamba kila adui ana adui yake pia. Hapa sasa lazima nifanye jambo tu, vinginevyo tunaweza kujikuta wote tunauliwa hapa hapa nyumbani. Alikuwa anazidi kujisemea vile mzee Mchopa, na wakati huo alikuwa anaanza kuona mwanga wa taa za gari upande wa barabarani. Badala ya kufurahia, mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda mbio, kwa sababu hakujua kabisa vijana wake wanarudi katika hali gani. Dakika kama 5 baadaye tayari gari ilikuwa imeshafika pale alipo na kisha kusimama. Arvin anazima gari na kisha wote wawili wanashuka, na huku walikuwa na mfuko uliokuwa na chupa mbili za pombe na Linda alikuwa na chupa moja ya pombe mkononi. Angalau leo ilikuwa nusu chupa. Afadhali sasa na mimi nipate amani ya moyo wangu. Alikuwa anazungumza vile tu mzee Mchopa, na huku alikuwa anawatazama vijana hawa kwa awamu. Babu bwana, sasa ulikuwa na wasiwasi gani? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda alikizanda kwa sauti ya kilevi. Hivi mjukuu wangu anafikiria kwamba ni rahisi kuwasubiria mkiwa mmetoka kwenye kazi yenu? Alikuwa anauliza vile swali mzee Mchopa. Wakati huo Arvin alikuwa anampatia babu yake chupa ya pombe kali. Pole sana babu. Hili jambo ni wazi kabisa kwamba linakupatia wakati mgumu sana, lakini tu nitajitahidi tulimalize mapema ili kusudi tupate kupumzika. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye tairi moja bovu la trekta ambalo lilikuwa limelazwa chini. Alikuwa anazungumza kama vile alikuwa anazungumzia kuosha vyombo tu. Mjukuu wangu, kusema kweli kabisa hilo silo jambo jepesi kama ambavyo nafikiria wewe. Lazima ujue wazi kabisa kwamba kwa sasa unatafutwa kuliko mhalifu yoyote katika huu ukanda wote wa kusini. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa. Hapo sasa Arvin pamoja na Dr. Linda walimtazama babu Mchopa kwa pamoja, ni kama vile walishtuliwa akili zao hivi. Kwa sasa babu, unamaanisha kwamba wanaweza kujua kwamba mimi ndiye niliyeua ama?
Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka ya kilevi. Hapana, sina maana kwamba watajua kwamba wewe ndiyo muuaji, lakini tunamaanisha kwamba wameshajua kwamba wewe ndiyo muuaji. Kilichobaki hapa ni kukukamata tu basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa kwa namna ambayo kama ungemuona kwa haraka haraka na vile ambavyo alikuwa anazungumza na kunywa pombe, hakika ungedharau kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini kwa kila mtu ambaye alikuwa anamjua mzee huyu, usingeweza kabisa kudharau kile ambacho alikuwa anazungumza. Dr. Linda pamoja na Arvin wanatazamana na huku kila mtu kichwani mwake ilikuwa anamjia picha ya hatari iliyoko mbele yao. Kwa sababu ni kweli kabisa hata leo walikuwa wamefukuziwa sana na polisi kule msibani. Na isitoshe kulikuwa na dalili nyingi za kuwa tayari wote wawili walikuwa wameshabainika kwamba ndio walikuwa wanahusika na mauaji hayo. Kwa sasa babu, kumbe tunatembelea machale tu. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti ya mshtuko na mshangao. Babu Mchopa ambaye tayari alikuwa ameshaifungua chupa yake ya pombe na kuanza kunywa, alitikisa kichwa kama vile mtu ambaye alikuwa anasikitika tu. Acha ulofa wewe. Sio mnatembelea machale, mnatembelea bahati tu mpaka sasa. Na siku zote bahati huwa haijirudii mara mbili. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa. Kwa sasa babu, tutafanyaje? Dr. Linda alikuwa anauliza vile swali ambaye simu yake kutoka alipoichukua kwa Hamisi hakuwa ameiwasha hata mara moja. Kilichobaki hapa ni kujiandaa tu kwa mambo manne. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa na kisha kuweka kituo kifupi. Alipiga funda la pombe yake na huku akina Arvin walikuwa wanamtazama tu na kumsubiria kwa hamu aendelee kuzungumza. Kwanza kabisa tunatakiwa kujiandaa kwa ugeni wa muda wowote hapa nyumbani. Lakini pili, mnatakiwa kuongeza umakini wa mwenendo wenu huko mjini. Na tatu, mnatakiwa kuangalia uwezekano wa kumaliza kazi mapema ama kusitisha kazi mje mmalize baadaye. Na hili la nne ndio litakuwa ni gumu kidogo. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa ambaye aliweka tena kituo kifupi na kisha kunywa pombe. La nne ni lipi hilo tena babu? Alikuwa anauliza pale swali Linda kwa shauku. La nne, mnatakiwa kubadilisha umbo pamoja na tabia. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa na kuacha njia panda Linda pamoja na Arvin, ambapo mmoja alikuwa kushoto mwa babu na mwingine alikuwa kulia kwake. Arvin yeye hakuwa amekaa chini. Kusema kweli kabisa babu, mimi sijaelewa kabisa hata jambo moja ambalo umelizungumza hapa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ambaye alikuwa na hamu ya kuelewa kile ambacho mzee Mchopa alikuwa anazungumza. Mtanielewa tu. Jaribu kunisikiliza kwa makini kile ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa na huku alikuwa anajiweka vizuri na wakina Arvin walikuwa wanamsikiliza kwa makini. Kwanza kabisa inabidi tujiwekee ulinzi mkubwa hapa nyumbani. Na hiyo itakuwa ni kazi ya kesho. Kila kitu nitawaelekeza mimi mwenyewe namna gani ya kufanya. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa na wakina Arvin na Linda waliitikia kwa kichwa. Lakini jambo la pili, ukiachilia mbali kuongeza spidi ya kumaliza kazi na hilo la kuwa makini huko mtaani, lakini pia itabidi muache kulitumia hili gari kwa sababu gari limeshafahamika, na ndio maana hata leo polisi walimuulizia Arvin. Lakini pia nyie wenyewe mbadilike, msionekane ovyo ovyo. Alikuwa anafafanua vile mzee Mchopa na wakina Linda walikubaliana naye. Lakini pia jambo la tatu, mnatakiwa kununua gari jingine. Sawa babu, basi tutanunua gari jingine. Mimi niko na pesa za kutosha tu kwenye akaunti yangu ya kimataifa. Cha kufanya kesho mapema tufike kwenye tawi lolote la benki ambalo linafanya kazi Jumapili, ili kusudi tuweze kutoa hizo pesa na kununua gari jingine, lakini pia na kununua na hayo mahitaji ya maandalizi ya ugeni. Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ya kilevi ambayo ungeisikia kwa haraka haraka ungesema kwamba labda ilikuwa na tambo ama majisifu ndani yake. Waliendelea tu kunywa pombe na huku Linda alikuwa anawasimulia kile ambacho kilikuwa kimetokea wakati ule ambao alikuwa anatekeleza jukumu la mauaji kule stendi ya Tunduru. Walicheka sana na kupongezana kwa kazi na walipeana tahadhari juu ya usalama wao pia, Kwa sababu mzee Mchopa alikuwa anaamini kabisa kwamba polisi wanahangaika kuwasaka kwa udi na uvumba, na ni kama wanawasaka kimya kimya hivi, na hapo mjue kabisa kwamba wanataka kuwaua ili kusudi kuficha ushahidi na sio kuwakamata ili kusudi kuwafunga gerezani. Alikuwa anasisitiza zaidi mzee Mchopa. Tukielekea tena upande wa pili, tayari serikali ya kanda ya kusini ilikuwa imeshaanza kufanya taratibu za kuweka matanga nyumbani kwa mzee Mdungi kwa msiba wa kijana wake Dula Mdungi. Vilio vilitawala nyumbani hapo. Mama na baba bado walikuwa hospitali. Mama yake na Abdalla Mdungi alikuwa amepoteza fahamu, na baba yake alikuwa anasema kwamba vipimo vya DNA vilikuwa vinaonyesha kwamba sio yeye mwanaye. Kwa maana hiyo hakuwa anaamini kabisa kwamba huyu aliyekuwa ameuawa kikatili hakuwa ni mtoto wake, yani Abdalla. Na wakati huu ndio wakati ambao mzee Mdungi alipoona polisi walikuwa wanaingia katika eneo la hospitali, alishikwa na hasira kubwa na kuanza kuwasogelea kwa mwendo haraka haraka. Alikuwa anafuatiwa na walinzi wake binafsi pamoja na wasaidizi wake pia. Hivi mnafanya kazi gani nyinyi askari wa jeshi la polisi? Mnasubiria mpaka mambo yatoke ndio mnajitokeza hapa? Sasa mnafuata kitu gani hapa hospitali? Alikuwa anauliza pale swali mzee Mdungi kwa sauti iliyokuwa na hasira mno, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Revocatus Balongo kwa macho ya hasira na machozi alikuwa anamchuruzika pia machoni. Inspekta Revocatus anaingiwa na uchungu mwingi sana mara baada ya kuona mzee kama huyu alikuwa anatoka na machozi kwa uchungu mkubwa namna kama hii. Hata yeye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ni vigumu kukabiliana na habari za kumpoteza mpendwa wako yoyote ule, na mbaya zaidi ni kwa kifo kama hiki cha kuuawa kiukatili. Mheshimiwa, na kuhakikisha kwamba tutamkamata muuaji haraka iwezekanavyo ili kusudi aweze kufikishwa mbele ya sheria. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu ndani yake. Wakati huo Koplo Mtaoni alikuwa amesimama nyuma ya Inspekta Revocatus. Itasaidia kitu gani sasa? Hata mkimkamata muuaji ndio inamaanisha kwamba mtoto wangu Abdalla atarejea kuwa hai ama? Alikuwa anauliza vile swali mkurugenzi Mdungi kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anapambana na kilio ambacho kilikuwa kinataka kumchomoka. Inspekta Revocatus anashindwa kabisa kujibu. Anatazama chini na huku kichwani alikuwa anawaza namna ya kumtuliza huyo mzee ambaye kwake alikuwa ni kiongozi, kwa maana kwamba ni kwa sababu yupo katika ngazi ya juu katika serikali ya kanda ya kusini, na sio kwamba hapakuwa na jibu la kumpatia mzee huyu. Lilikuwepo, lakini sasa lilikosekana jibu sahihi kwa mzee Mdungi ambalo hili ndilo lingemfaa kwa wakati huo kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Samahani sana mzee, lakini pia pole sana kwa msiba. Tulichelewa kupata taarifa, na kama tungekuwa tumepata taarifa mapema, basi naamini kabisa kwamba tungeweza kuzuia hili jambo lisitokee. Naamini hivyo kwa sababu hata yeye ni kwa sababu tu hakuwa na silaha yoyote ile. Maana muuaji ni mtu dhaifu sana, hana uwezo wala taaluma yoyote ya kijeshi. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo na kisha kutulia. Alikuwa anasubiria maelezo kutokea kwa mzee Mdungi. Lakini sasa hiyo itasaidia kitu gani? Ina maana gani kuniambia maelezo kama hayo, Inspekta? Ni uzembe tu. Mlishindwa kabisa kumnyonga siku ile mlipoenda kumtupa porini. Una sasa amekuja kummaliza kijana wangu Abdalla. Alikuwa anazungumza vile mzee Mdungi na kumfanya Inspekta Revocatus ashangae katika moyo wake kwamba ilikuwa ni rahisi kuuliwa mtoto wa mwenzake, lakini ilikuwa ni uchungu mkubwa sana kufa kwa mtoto wake. Bahati nzuri, mara baada ya kuzungumza hayo, mzee Mdungi aliondoka zake na kumwacha Inspekta Revocatus na jopo lake, na kisha alianza kutembea kuelekea chumba cha wagonjwa wa dharura ambako huko ndiko alielekezwa kwamba Jofu alikuwa anapatiwa matibabu. Inspekta Revocatus alitembea huku alikuwa anawaza juu ya ile kauli ya mzee Mdungi ya kwamba itasaidia kitu gani kwa sasa. Ina maana gani kuzungumza kama hivyo? Ni uzembe tu. Mlishindwa kumnyonga siku ile mlipokwenda kumtupa porini. Ona sasa amekuja kumuua kijana wangu Abdalla. Alikuwa anaitafakari kwa kina kabisa kauli hiyo ya Inspekta Revocatus. Ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba jeshi la polisi walikuwa wameshiriki tukio la kutekwa kwa Dr. Linda wakishirikiana na akina King.
Anajiuliza vile swali Inspekta Revocatus, ambaye sekunde chache baadaye akahisi jambo. Ghafla akasimama na kisha kumtazama Koplo Mtauni. Koplo Mtauni pamoja na daktari nao walisimama. Daktari, nenda kwanza kamaliza jukumu lako na kisha unifuate hapo emergency. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo, na ni kweli kabisa daktari aliendelea tu na safari yake akiwaacha hao wawili, yani yeye Inspekta Revocatus pamoja na Koplo Rahimu Mtauni, ambaye uso wake ni kama vile ulianza kuwa na wasiwasi. Koplo Mtauni, unajua kitu gani kuhusu tukio la kutekwa kwa Dr. Linda Alexander usiku wa Ijumaa ya wiki iliyopita? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Koplo Mtauni. Unazungumzia kitu gani tena afande? Mimi naweza vipi kujua kuhusu? Koplo Mtauni alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anakopesha macho yake yasikutane na macho ya Inspekta Revocatus. Inspekta Revocatus anainamisha kichwa chake chini, na huku alikuwa anatikisa kwa masikitiko. Mikono yake alikuwa ameshika kiunoni kwa sekunde kadhaa kabla hajamtazama tena Koplo Mtauni usoni. Natamani iwe kweli Koplo. Vinginevyo naamini kabisa kwamba na wewe ama hata familia yako mtaungana pia na mzee Mdungi pamoja na gavana kulaumu jeshi la polisi kwamba linachelewa kumpata muuaji. Naamini kabisa Koplo Mtauni kwamba kama ulishiriki kwa namna yoyote ile, lazima pia hata wewe gobole litakuhusu. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo, na kisha alianza kutembea kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea, yani kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Koplo Mtauni anafuata Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa amezungumza, na sio kwamba alikuwa anashangaa kwa kuona kwamba ulikuwa ni uongo ama pengine ni kweli hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Koplo Mtauni alikuwa anajua kila kitu vizuri tu, lakini sasa alishtuka sana kwa kujiuliza Inspekta Revocatus alikuwa amejua vipi kwamba ni yeye ndiyo ambaye alikuwa amemtupa Dr. Linda Alexander kwa polini. Lakini pia kuhusu hilo swala la kuuawa kwa kila aliyehusika, nalo pia lilikuwa linampatia wasiwasi mkubwa Koplo Mtauni. Dakika chache baadaye wanaingia kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura, ambako huko wanamkuta Jofu alikuwa amelala fofofo kwa msaada wa dawa za usingizi ili kusudi kumepusha na maumivu makali ambayo alikuwa anapitia kwa kuvunjika mguu wake. Mpaka hapo hawakuwa na la kufanya zaidi ya wao kuelekea upande wa jengo la kuhifadhia miili ya marehemu, ambako ndio alikuwa anaelekea daktari wa jeshi la polisi, ikiwa ni kwenda kujiridhisha juu ya kifo cha kijana Abdalla Mdungi. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana King Rafaeli Maembe alikuwa anaingia nyumbani kwao sasa, na anapokelewa na wazazi wake vizuri kabisa, ambao aliwapita kama zezeta na kuelekea moja kwa moja chumbani kwake, ambako huko alijifungia na kujilaza kitandani. Ikamjia picha ya rafiki yake Abdalla Mdungi akiwa amepasuliwa kichwa. Mwacheni kwanza apumzike, atakuwa amechanganyikiwa kutokana na kifo cha rafiki yake. Hiyo ilikuwa ni sauti kutoka nje ya chumba cha Bwana King Rafaeli Maembe, na hiyo ilikuwa ni sauti ya babake mzazi ambaye hakuishia hapo, aliendelea kuzungumza zaidi. Lakini pia nimeagiza muuaji akamatwe haraka sana, na kama ikiwezekana auawe mara moja, kwa sababu kama atafikishwa mahakamani lolote linaweza kutokea na ataendelea kuwa hai zaidi. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe ambaye alikuwa anaelekea sebuleni. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo baba Rafaeli? Mimi huyo mpuzi natamani kumwona kwa macho yangu kabisa. Mama yake na Rafaeli Maembe alikuwa anazungumza vile, yani huyo ni mke wake na gavana Maembe. Akifikishwa mahakamani anaweza kutugeuzia sheria, na Rafaeli akaonekana mwenye hatia kwa kile ambacho alimfanyia, na ndio maana anasema kwamba akikamatwa tu basi auawe kupoteza ushahidi. Alikuwa anasikika anazungumza hivyo mzee Maembe. Kwa sasa baba Rafa na madaraka yote walionayo, unashindwa kweli kusimamia hili jambo? Alikuwa anauliza pale swali mke wake. Hapo sasa kinapita kimya kifupi kabla mzee Maembe hajasikika alikuwa anazungumza.
Ni wazi kabisa kwamba humjui mtu gani ambaye tunapambana naye. Hapa tunazungumzia serikali nzima ya Mbogolendi, kwa maana kwamba huyo binti mama yake ni waziri wa afya na baba yake ni daktari wa mfalme Elvis Mbogo wa kwanza huko Mbogolendi. Kusimama kwake mahakamani itakuwa ni aibu kubwa sana kwangu, aibu kwa kanda nzima ya kusini pamoja na taifa kwa ujumla. Na ili hasira za watu zitulie, basi lazima Rafaeli aende jela kwa kile ambacho alifanya, na hilo siko tayari kabisa kuliona linatokea. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe kwa sauti ya msisitizo wakati wapo huko sebuleni. Maongezi ya baba pamoja na mama yake yalikuwa yanamtisha sana bwana Rafaeli Maembe, hasa ukizingatia kwamba licha ya kuwa mrembo huyo alikuwa na uwezo wa kuwanyima amani na kuua watu watatu ndani ya masaa 24, lakini pia alikuwa ni daktari bingwa na alikuwa ni mtoto wa watu waliokuwa na uwezo sana huko Mbogolendi. Lakini polisi lazima tu watamkamata haraka, kwa sababu baba akitoa maagizo tu lazima wanatekeleza. Alikuwa anaishia kujifariji tu bwana King. Lakini pia upande wa pili, mida hii Sarafina ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika ubalozi wa Mbogolendi alikuwa amejilaza chumbani kwake tu anasoma habari ya mauaji ya mtoto wa mkurugenzi wa usafirishaji ambaye huyu alikuwa ameuawa kiukatili mno, bwana Abdalla Mdungi. Na wakati anasoma habari hiyo alishindwa kabisa kuimaliza na kisha kutazama video ambayo ndiyo ilikuwa imeambatanishwa na hiyo habari. Wakati Sarafina anaendelea tu kusoma habari hiyo, ambayo sasa anaanza kuhisi kwamba habari hiyo ilikuwa inahusiana na matukio ya usiku wa jana, yani mauaji yaliyosababisha vifo vya Ignace Msosa pamoja na Hamisi. Mara Sarafina akaona simu yake ilikuwa inaanza kuita, na juu ya kioo cha simu hiyo lilikuja jina la Kaka Levo. Huyu naye nini tena usiku wote huu jamani? Alikuwa anajisemea vile tu Sarafina, na huku alikuwa anapokea simu na kuiweka sikioni. Halo Kaka Levo, vipi habari za saizi? Alikuwa anasalimia vile Sarafina kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari kubwa ndani yake. Kusema kweli kabisa, habari ni mbaya sana dada Sarafina. Nafikiri bado utakuwa hujaingia katika mitandao, na kama ungekuwa umeshaingia basi naamini kabisa kwamba wewe ndio ungekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunipigia simu. Alisikika Inspector Revocatus Balongo alikuwa anazungumza hivyo kutoka upande wa pili wa simu, na alikuwa anazungumza kwa sauti ya kulalamika. Kengele ya tahadhari ikagonga kichwani kwa Sarafina. Unamaanisha hii video ya huyu mtu aliyeuawa kiukatili Kaka Levo, au kwamba bado unamhusisha Dr. Linda Alexander kwenye matukio kama haya? Alikuwa anauliza vile swali Sarafina kwa sauti ya tahadhari. Ndiyo, ni kweli kabisa dadangu, ni yeye. Kwa hivyo bado nilikuwa naendelea sana kukuomba unisaidie kumpata Dr. Linda Alexander. Vinginevyo naamini kabisa kwamba mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ya kubembeleza, lakini hilo bado halikumshawishi kabisa Sarafina, ambaye ni kama vile sasa alikuwa anaingiwa na mashaka makubwa juu ya Inspector Revocatus, kwa maana kwamba alikuwa anajua lengo la polisi na viongozi ambao walikuwa ni wazazi wa vijana wa korofi lilikuwa ni lile lile la kumpata Dr. Linda Alexander na kisha kumuua kabisa, ili kusudi kumaliza mauaji na kuficha kile ambacho alikuwa anafanya watoto hao. Basi sawa kaka Levo, usijali. Kesho nitakwenda kule ofisini kwa balozi kumjulisha swala hili ili kusudi ajue anafanyaje. Alikuwa anazungumza vile Sarafina. Lakini hapana dada Sarafina, bado hatujafikia huko, sawa? Swala hapa ni kutumia ujanja wote ili kusudi mimi niweze kumpata Dr. Linda Alexander tu basi, na sio kwenda kumjulisha balozi wa Mbogolendi hapa Tanzania. Alikuwa anasisitiza vile Inspector Revocatus Balongo na kumfanya Sarafina atabasamu kidogo. Kwa sasa kumbe kaka Revocatus wanachotaka ni kuhakikisha kwamba unatimiza matakwa ya wakuu wako, si ndio? Kwa kumuua kabisa Dr. Linda na wewe kulinda kibarua chako, si ndio manake? Alikuwa anazungumza vile Sarafina kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kidogo. Lakini hapana, sio hivyo dada Sarafina. Ni kwamba nataka nimwambie aache kufanya mauaji ambayo anafanya. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ya kujitetea.
Na kisha acha mauaji mtaweza kuwafikisha mahakamani wa kina King Rafael Maembe? Ama ndio mtataka kumuua hata Dr. Linda ili kusudi kuficha ushahidi? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina. Hapo jibu likachelewa kidogo kutoka upande wa pili. Lakini Sarafina, unajua vizuri kabisa kwamba tayari Dr. Linda mpaka sasa ni mhalifu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Wakati nakubali kwamba Linda amevunja sheria, na nyinyi ni lazima mkubali kuwa ni wahalifu vile vile kwa kuwasaidia uhalifu watoto wa viongozi wenu ambao mara kwa mara wamekuwa wakifanya matukio ya kihalifu hadharani. Alikuwa anazungumza vile Sarafina, na hapo kikafuata kimya kifupi. Lakini Sarafina, kusema kweli kabisa mimi siko hivyo kama ambavyo unanifikiria. Lengo langu mimi ni zuri tu, kumsaidia huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya kupoa kidogo. Okay, sasa kama lengo lako kaka Revocatus ni kumsaidia Dr. Linda, basi jambo hilo niachie mimi. Nitajua kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kabla ya kuagana na Inspector Revocatus, na kisha walikata simu, na huku Inspector Revocatus Balongo alikuwa anasisitiza kujulishwa taarifa zote za Dr. Linda. Hapo sasa Sarafina alianza kuwaza kitu gani afanye ili kusudi kumsaidia huyo mwanamke ambaye alikuwa anasemekana kwamba ni Dr. Linda Alexander, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba jeshi la polisi lilikuwa lina nia mbaya juu yake kwamba wamkamate na kisha wamuue. Hapa sasa ni lazima tu nirudi kwa Profesa Tuishime ili kusudi anisaidie kupata mawazo. Vinginevyo hata mimi mwenyewe pia nitashindwa kujisamehe. Alikuwa anawaza pale tu mwenyewe Sarafina. Lakini pia huku upande wa pili nako, hali ambayo alikuwa nayo Bwana King Rafael Maembe ilikuwa ni ile ile pia kwa wenzake wengine, yani akina Abasi, Peter pamoja na Anodi. Mida hii walikuwa majumbani mwao tu wamejifungia vyumbani mwao. Hofu ilikuwa imewatanda na huku wazazi wao wakiwa katika hofu kubwa pia. Muda wote walikuwa wanatiririsha lawama kwa jeshi la polisi. Lakini pia huko mtaani habari za kifo cha Abdalla Mdungi maarufu kama Dula zilikuwa zimezua taharuki kubwa sana kwa watu na kuzua mjadala mkubwa baina ya watu hao. Wapo watu wachache ambao walikuwa wanasema kwamba muuaji alikuwa amekosea kufanya hivyo, kwa maana kwamba ni adhabu kubwa sana ambayo alikuwa ameamua kutoa kwa kina Dula. Lakini pia watu wengine walikuwa na sifu kifo hicho na kusema kwamba adhabu hiyo ilikuwa inamfaa kabisa Dula, kwa maana kwamba walikuwa wanasema kwamba walikuwa wamechoshwa na tabia mbovu za watoto hawa wa viongozi. Lakini pia huko mitandaoni ndio ilikuwa ni zaidi ya mtaani. Habari za mrembo mwenye gobole na kifo cha Dula Mdungi ndizo zilikuwa zimetawala huko Facebook pamoja na Instagram, na kuweka pande zote mbili zilizokuwa na mitazamo tofauti, kwa maana kwamba wapo watu ambao walikuwa na huzunishwa na vifo vya kina Msosa, Hamisi pamoja na Dula, wakiomba muuaji akamatwe haraka iwezekanavyo. Lakini pia ilikuwa ni tofauti kwa watu wengine ambao hawa wao walikuwa wanasifu kitendo ambacho muuaji alikuwa amefanya, na walifika mbali zaidi wakisema kwamba ingekuwa ni vizuri kama wangetokea watu wengine zaidi kama hao ambao walikuwa wanajiamini na wenye ujasiri wa kuwashikisha adabu akina King, na huku watu wengine wakisema kwamba ikiwezekana hata akina Rafael Maembe pia wauawe. Lakini walikuwa na laumu jeshi la polisi kwa kuchelewa kumkamata muuaji kwa sababu anaweza kuendelea kuleta madhara zaidi. Lakini licha ya hivyo, wapo watu pia ambao walikuwa wanampongeza muuaji na walikuwa wanakosoa vikali lawama zilizokuwa zinakwenda kwa jeshi la polisi. Wao siku zote ambazo wanafanya unyanyasaji huwa wanawatuma baba zao kuwazuia polisi wasifanye jambo lolote. Sasa leo ni kwa nini polisi wanapewa lawama kwa ujinga wao wenyewe? Mmoja kati ya watoaji maoni alikuwa anazungumza vile. Maoni hayo yaliwagusa sana baadhi ya askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wanasoma huko mitandaoni. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa ni kama vile ambavyo ilivyowagusa viongozi wa serikali ya muungano ambao licha ya kutuma salamu za pole kwa Bwana Mdungi kupitia kwa Gavana Patrick Maembe, lakini pia viongozi hawa wa ngazi ya juu kabisa serikalini walihoji kuhusu swala hilo na chanzo chake pia. Gavana, hii ni aibu kubwa sana kwa taifa lote, hasa kwa nyinyi kama watu wa usalama ambao tunajivunia sana kwamba ni watu ambao mnalinda nchi yetu. Kwa Kwa hivyo sasa hakikisha unalifanyia kazi swala hili na muuaji anakamatwa mapema. Alikuwa anasisitiza vile waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukirejea tena kule mashambani nyumbani kwa mzee Mchopa, mpaka muda huu bado walikuwa nje ya nyumba yao kubwa, walikuwa wanazungumza na kunywa waini yao taratibu, na huku walikuwa wanapanga jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwanza kabisa mnatakiwa kusitisha huduma ya kupeleka mboga mboga pale hotelini. Vinginevyo lazima tumtakamatwa, kwa sababu watakwenda kuwavizia pale Makema Kuluga hoteli na kisha kuwakamata. Alikuwa anazungumza vile babu Mchopa wakati wanaendelea tu kunywa pombe. Lakini sasa babu, kesho si lazima tukafuate vile vifaa ambavyo ulikuwa umeagiza? Alikuwa anazungumza vile Arvini na Linda kaunga mkono. Lakini pia babu, inatakiwa tupate taarifa za wale wengine, kwa sababu siwezi kabisa kuondoka hapa mpaka niwamalize wote. Linda alikuwa anazungumza vile, ambaye kusema kweli kabisa alikuwa amechangamka kwa waini. Sawa, lakini tu ni kwamba umakini mkubwa sana unahitajika, kwa sababu polisi watakuwa wanawasaka kwa udi na uvumba. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa akisisitiza vijana wake wawe salama. Lakini pia huko mjini mambo bado yalikuwa moto kweli kweli. Yaani tunaweza kusema kwamba ilikuwa hakuna kulala. Sio askari wa jeshi la polisi wala sio familia za vigogo wa kanda hii ya kusini ambao watoto wao walikuwa kwenye lile kundi chafu ambalo sasa lilikuwa limebakiwa na vijana wanne ambao kusema kweli kabisa jeuri yao yote na fujo ambazo walikuwa wanazifanya zilikuwa zinatokana na nguvu za wazazi wao, kwamba walikuwa ni viongozi wa hii kanda nzima ya kusini, na sio kwamba walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana, hapana, ama walikuwa na uwezo wa kumiliki kundi kubwa la uhalifu, hapana. Zaidi ni kwamba wazazi wao walikuwa na viongozi wakubwa tu hapa serikalini, na ndio maana nao walikuwa wanapata jeuri mpaka walifikia hatua kabisa ya kufanya biashara ya dawa za kulevya. Polisi walizagaa mitaani kumsaka mwanamke mrembo mwenye gobole, na huko majumbani vijana pamoja na wazazi wao wakiwa wanahofia kutokewa na kile ambacho kimemtokea kijana Abdalla Mdungi, yani mtoto wa Mheshimiwa Mdungi, mkurugenzi wa idara ya usafirishaji katika kanda hii ya kusini, pamoja na magari 6 mali ya jeshi la polisi ambayo yalikuwa na askari wengi wenye silaha, ambayo yalikuwa kwenye doria kali ya msako, pamoja na kundi la watu wanne ambalo lilikuwa linaongozwa na kijana Rahimu Mtauni, ambao walikuwa wanazunguka maeneo yote ya mjini. Lakini bado mjini kila mtu alikuwa na wasiwasi na muuaji. Lakini pia maeneo yote ya mjini yalikuwa ni sehemu hatari sasa kwa raia wote ambao walikuwa wanachelewa kurejea majumbani mwao, kwa sababu wapo waliojikuta wapo mahabusu kama tu walishindwa kutoa kiasi fulani cha pesa, na zaidi ya hapo ungeambulia kipigo kikali kutokea kwa jeshi la polisi na kisha kuachiliwa huru uende zako. Ndani ya muda mfupi habari za lawama na manunguniko zilikuwa zimeshazagaa mitandaoni. Watu wengi wa kawaida pamoja na wanasiasa wa vyama vya upinzani walikuwa wanalalamikia manyanyaso ambayo watu walikuwa wanapewa bila kuwa na makosa kutoka kwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamekosa utu na maadili mema ya kiaskari. Lakini pia wakati huo Inspekta Revocatus Balongo naye alikuwa pamoja na gari yake na askari wake. Tofauti na askari wengine, yeye alikuwa anaelekea upande wa Matogoro kule ambako lilitokea tukio la mauaji. Alizunguka mitaa kadhaa bila kubugudhi raia ambao walikuwa katika mambo yao. Wao walizunguka na huku walikuwa wanatazama viashiria vya uwepo wa muuaji katika maeneo hayo, ambaye yeye Inspekta Revocatus Balongo alikuwa na asilimia zote kwamba muuaji alikuwa ni mrembo Dr. Linda Alexander. Na hivyo ndivyo pia ilivyokuwa kwa kina King Rafaeli Maembe pamoja na wenzake, ambao hao pia walikuwa nahisi kabisa kwamba muuaji alikuwa ni yule mwanamke mrembo mwenye gobole Dr. Linda Alexander. Lakini licha ya kuzunguka kwa muda mrefu, Inspekta Revocatus hakuwa na chochote cha kumsaidia. Hakukuwa na dalili yoyote ya kwamba muuaji anaweza kuonekana mitaa ile. Lakini itakuwa vipi kama nikimwomba mzee Haji Liawa aniunganishe na huyo profesa aliyemtafutia dokta? Sintaweza kumpata kiurahisi. Alikuwa anajiuliza pale swali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa njiani kuelekea mjini. Lakini sasa kama akiniunganisha nitamweleza vipi ili kusudi aweze kuniunganisha na Dr. Linda?
Alikuwa anazidi kujiuliza pale maswali Inspekta Revocatus Balongo, na huku safari ilikuwa inaendelea. Ama nijifanye na mimi kwamba nina mgonjwa, kwa hivyo nahitaji daktari. Alikuwa anazidi kuwaza pale zaidi Inspekta Revocatus, ambaye anajikuta sasa alikuwa anatabasamu mwenyewe. Alikuwa anaonelea kwamba njia hiyo ndiyo njia ambayo inafaa zaidi kuitumia kwa ajili ya kumshawishi Profesa Tuishime amuunganishe na Dr. Linda Alexander. Lakini sasa Inspekta Revocatus anapofikia hatua ya kuanza hayo, pia anakumbuka kuhusu kauli ya Sarafina ya kwamba lengo la kumpata Dr. Linda ni kutaka kumsababisha kifo tu. Hata yeye Inspekta Revocatus alikuwa analijua hilo vizuri kabisa kwamba mabosi wake kazini walikuwa na lengo la kumuua kabisa Dr. Linda Alexander, ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ndio mwanamke mrembo mwenye gobole. Na ni kweli kabisa hilo ndilo lengo lao. Lakini sasa mimi nitafanyaje? Na wao ndio wameshasema hivyo. Mawazo ya Inspekta Revocatus Balongo yalikuwa ni mengi. Licha ya kwamba alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa anafanya kosa la kibinadamu na kosa la kisheria kwa mujibu wa kazi yake, lakini sasa alikuwa anakosa uwezo wa kukataa kufanya kile ambacho alikuwa anatumwa na wakubwa zake, ama hata kujizuia kwa vyovyote vile. Majira ya saa 7 za usiku ndiyo mida ambayo Arvin pamoja na Dr. Linda Alexander waliingia ndani kwa ajili ya kulala. Ni kama vile Linda alikuwa ameshazoea kulala chumba kimoja na mwanamume, japokuwa alikuwa hajawahi kabisa kufanya hivyo katika maisha yake yote. Chumba kilikuwa na giza nene kama ilivyo kawaida. Arvin anajilaza kwenye tandiko lake pale chini, na huku alikuwa na bukta yake ya kulalia, na huku Linda alikuwa anajilaza kitandani, na huku alikuwa na gauni lake jepesi kama kawaida. Wanazungumza kwa muda mfupi wakielekezana ratiba ya kesho asubuhi, na mara ghafla kimya kinatawala. Arvin alikuwa ameshapitiwa tayari na usingizi, kwa sababu anasikika sasa alikuwa anaanza kukoroma, na huku Dr. Linda na yeye macho yake yanaanza kuwa mazito kwa usingizi mzito ambao ulikuwa umemshika. Lakini sasa kila pale ambapo alikuwa anajaribu kufumbua macho, ilikuwa anamjia picha ya matukio yote aliyofanya masaa machache yaliyopita huko mjini. Anafumbua macho na kujitahidi kukaa macho, lakini sekunde chache baadaye anazidiwa tena na usingizi. Analala kwa dakika chache, alafu tena inakuja picha ya kutisha ya tukio ambalo alikuwa amefanya usiku wa leo. Dr. Linda anastuka na kisha kukaa kitandani. Anatazama chini pale ambapo alikuwa amelala Arvin Mchopa, japo hamuoni kutokana na giza nene la mle chumbani, lakini anasikia jinsi vile ambavyo alikuwa anakoroma. Dr. Linda anawaza kwa sekunde chache na kisha anapata jibu. Anashusha mguu wake pale ambapo alikuwa amelala Arvin na kisha kumkanyaga. Arvin naye anastuka. Dr. Linda akaanza kumwita Arvin kwa sauti ya kunong'ona. Na vipi tena Malikia, bado tu hujalala? Anauliza pale swali Arvin kwa sauti ya kunong'ona iliyokuwa na usikivu kutoka usingizini. Hivi Arvin, kwani hatuwezi kulala pamoja? Kwa sababu kusema kweli kabisa kila ninapojaribu kulala naona vinanijia vitu vya ajabu ajabu. Alikuwa anazungumza pale Linda kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Ombi la Dr. Linda linamshtua sana Arvin, ambaye ni wazi kabisa kwamba hawazi kuhusu hali aliyopitia Linda, lakini yeye anawaza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutokea kwa kulala na huyu mwanamke mzuri. Lakini maadamu hicho kitanda mbona ni kidogo sana, tutalala vipi wawili? Lazima tu tutagusana. Arvin alikuwa anazungumza vile, ambaye sasa alikuwa ameinuka na kukaa. Linda hajiuliza mara mbili mbili, anaamua kujibu. Mimi nataka tugusane Arvin. Kwani itakuwa ni vibaya mimi na wewe kugusana? Mbona hata jana nilikugusa pia? Alikuwa anajibu vile Dr. Linda bila kuelewa maana ya mgusano ambao alikuwa anauzungumzia Arvin. Arvin anajiinua kutokea pale chini, na huku Dr. Linda alikuwa anainuka na kujisogeza pembeni akiwa anamsubiria Arvin mpaka anapopanda kitandani na kujilaza, na huku alikuwa anajisogeza pembeni kabisa kiasi cha mwili wake kugusa kingo za kitanda. Arvin, sogea huku basi, mbona nafasi unaiacha huku kubwa tu? Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, ambaye ukiachilia mbali uoga ambao alikuwa nao, lakini pia alikuwa na ulevi kichwani mwake kutokana na pombe ambayo alikuwa amekunywa.
Alvin anasogea kama alivyoambiwa, na ile anajilaza tu akamwona Dr. Linda alikuwa anajilaza pembeni yake na kuwa wamebanana kweli kweli. Walilala kwa mtindo wa kugeuziana migongo. Hazikufika hata dakika 5 kabla Alvin hajapitiwa na usingizi mzito, na huku Dr. Linda alikuwa anajaribu kutafuta wa kwake, ambapo kila pale alipokuwa anafumba macho ili kusudi asinzie, bado hali ilikuwa ni vile vile kama mwanzo. Ndipo sasa alipoamua kujigeuza na kumkumbatia Alvin kwa nyuma, na huku kifua chake alikuwa anakikandamiza mgongoni kwa kijana huyu ambaye alikuwa kifua wazi na kufanya matiti yake yaliyopo ndani ya gauni kukandamiza kwenye mgongo wa Alvin. Hapo hazikupita hata dakika 5. Dr. Linda pia alipitiwa na usingizi, na huku alikuwa ameegesha kichwa chake kwenye kichwa cha Alvin bila hata kujijua kile ambacho alikuwa anafanya. Tayari mguu wake mmoja pia ulikuwa juu ya kiuno cha Alvin. Mikono yake ilikuwa imemkumbatia mwenzake kama vile alikuwa anapanda mnazi. Majira ya saa 1 kasoro za asubuhi, jua linaanza kuchomoza kutoka upande wa mashariki mwa mji huu wa Songea. Lilikuwa linaonekana kwa mbali juu ya safu za milima ya Unangwa na Makemba. Upepo uliokuwa na ubaridi ulikuwa unashuka mjini kutoka upande wa kusini, yani usawa wa milima ya Matogoro, na kuwafanya wakazi wa mji huu wa Songea kuvalia makoti yenye kuzuia baridi, yani majaketi ama hata masweta pamoja na kofia za aina mbalimbali. Nyingi zilikuwa ni kofia za masweta maarufu kama mizura. Lakini pia maeneo ya katikati ya mji wa Songea wanaonekana watu wengi sana wakiwa katika pilikapilika zao za kusaka mkate wa kila siku, ikiwa ni pamoja na maeneo ya maofisini, madukani na hata masokoni pia, ili mradi kila mtu kile ambacho alikuwa anafanya ahakikishe familia yake inapeleka mkono kinywani. Lakini pia mida hii ya mapema kabisa asubuhi kwa siku hii ya Jumapili, ungeweza kuona watu wakionyeshana vitu fulani kwenye simu zao na kutazama kwa macho ya mshangao na mshtuko mkubwa, japo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaonekana kufurahishwa na kile ambacho walikuwa wanakiona kwenye mitandao. Lakini pia mida hii ya asubuhi ndio mida ambayo tunayaona magari ya polisi yalikuwa yanarejea kwenye vituo vya polisi husika na kisha kushusha askari ambao hawa walikuwa wanarudisha bunduki na kwenda kupumzika ili kusudi baadaye waendelee tu na msako kama kawaida kwa muda ambao walikuwa wamekubaliana. Lakini haikuwa hivyo kwa gari moja tu ambalo hili lilikuwa lile Land Rover Defender ambalo lilikuwa na askari wanne na walikuwa wanaongozwa na Koplo Rahimu Mtauni, ambalo lenyewe mida hii ya asubuhi lilikuwa linasimama nje ya jengo kubwa la Makimakuluga Motel. Koplo Mtauni anakuwa wa mwisho kushuka kwenye gari. Ilikuwa ni mara baada ya askari wawili ambao walikuwa nyuma ya gari kushuka kwa pamoja. Nisubirini hapa, nataka nikazungumze kwanza na yule meneja wa kike. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea upande ulipo mlango wa hoteli. Askari watatu ambao walikuwa wamechoka na usingizi na mkesha wa kuzunguka na gari usiku kucha wanamsindikiza Koplo Mtauni kwa macho mpaka anapokaribia mlango wa hoteli hii. Mara wanamuona Koplo Mtauni alikuwa anasimama na kumtazama mwanamke mmoja ambaye alikuwa anashuka kutoka kwenye gari ndogo Toyota Spacio. Wote wanamtambua vizuri kabisa kwamba huyu mwanamke alikuwa ndio yule meneja mpya wa hii hoteli ambaye siku za nyuma alikuwa anatumika kama muhasibu. Koplo Mtauni anamfuata huyo mwanamke bila kusubiri amalize kufunga milango ya gari lake. Dada, vipi habari yako? Anasalimia vile Koplo Mtauni kwa sauti kavu. Ilikuwa ni mara baada ya kumfikia huyu bidada ambaye tunamjua kwa jina la Rosie. Salama tu anko, habari yako? Rosie anasalimia vile pia kwa sauti ya uchangamfu, ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anajijali na kujiheshimu pia. Salama kabisa dada. Nafikiri jana kuna mtu nilimtuma kule msibani kumuulizia yule dogo ambaye huwa analeta mboga mboga hapa hotelini. Nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni ambaye kutoka jana alikuwa amevalia nguo za kiraia mpaka leo. Bidada Rosie anastuka kidogo na kutazama upande lilipo gari la polisi. Ndio, nakumbuka vizuri kabisa kaka, kwani vipi haukufanikiwa kumuona au? Alikuwa anauliza vile swali Rosie, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameingiwa na wasiwasi kwa kiasi fulani. Kusema kweli kabisa dada, hatukufanikiwa kabisa kumuona wala hata kupata dalili ya kumuona pia, na ndio maana nimeamua kurejea tena hapa kwako. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni kwa sauti kavu kabisa.
Kusema kweli kabisa, hilo lilimtisha sana Rosie, ambaye alianza kuhisi kwamba pengine polisi walikuwa wamemshtukia kwamba yeye ndio alikuwa amewasiliana na Arvid na kumweleza ukweli kwamba alikuwa anasakwa na jeshi la polisi, na ndio maana hawa polisi walikuwa wamerejea tena kwake. Japo yeye kama yeye hakujua kabisa sababu za Arvid kutafutwa namna kama ile na askari zilikuwa ni zipi. Lakini sasa kaka, mbona mimi sikuwasiliana naye kabisa kutoka alipoondoka hapa? Alikuwa anajibu vile Rosie kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi mkubwa. Kusema ukweli kabisa, wasiwasi ambao Rosie alikuwa nao, ambao ulikuwa unaonekana kabisa mpaka kwenye sauti yake ambayo alikuwa anazungumza, ulianza kumpatia mashaka Koplo Mtaoni, ambaye huyu sasa aliamua kuutumia kufanikiwa kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Sikiliza Rosie, nataka uniambie ukweli wa kila kitu ambacho nitakuuliza hapa. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni kwa sauti kavu kabisa iliyokuwa na kitisho cha hali ya juu ndani yake, na huku macho alikuwa ameanza kumtazama Rosie. Sawa kaka, nitakueleza basi kama kuna kitu ambacho nitakuwa najua. Alikuwa anazungumza vile Rosie akionyesha wasiwasi na uoga wa wazi kabisa. Tuelekeze yule kijana anakaa wapi? Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni. Hapo sasa Rosie alianza kwa kutikisa kichwa kushoto na kulia kumaanisha kwamba hajui. Kusema kweli kabisa afande, mimi sijui ni wapi anaishi. Hata Ignace Msosa pia hajawahi kabisa kujua yule kijana anaishi wapi. Alikuwa anajibu vile Rosie kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa na wasiwasi ndani yake. Koplo Mtaoni anamtazama Rosie kama alikuwa anapima ukweli wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Na leo atakuja saa ngapi hapa kuleta mboga mboga? Alikuwa anauliza vile swali Koplo Mtaoni, na huku alikuwa anamkazia macho Rosie. Bado hajatupigia simu. Ni mpaka ifike jioni na kuona tunahitaji mahitaji kiasi gani. Alikuwa anajibu vile Rosie. Sasa Rosie, sikiliza vizuri kutokea kwangu, sawa? Utampigia simu mbele yangu hapa na kisha umwambie alete mboga hapa hotelini haraka. Sawa sawa? Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni, na hapo Rosie hakuwa na ujanja zaidi ya kutoa simu yake kiunyonge kabisa, akaitafuta namba ya Arvid na kisha akapiga. Bahati nzuri kwake simu ilianza kuita mara moja. Koplo Mtaoni anamtazama Rosie usoni. Weka loudspeaker. Anazungumza vile Koplo Mtaoni kwa sauti kavu ya kuogopesha. Ni kweli kabisa Rosie anafanya hivyo na simu inaanza kuita kwa spika ya wazi. Rosie anaonekana kuwa na wasiwasi zaidi kwa sababu alikuwa hajui kabisa ni kwa nini hawa polisi walikuwa wanamtafuta kijana wa mboga mboga kwa udi na uvumba kama hivi. Hakufikiria kabisa kwamba labda walikuwa wanamtafuta kwa ajili ya tukio la mauaji ya Ignace Msosa, kwa sababu mpelelezi wa tukio hilo alikuwa ni Inspector Revocatus Balongo ambaye alikuwa ameshamuona juzi akimchukua Pamela kwa mahojiano. Rosie pamoja na Koplo Mtaoni wanaisikiliza simu vile ambavyo ilikuwa inaendelea kuita mpaka inafika mwisho kabisa na kisha inakata yenyewe, kumaanisha kwamba haikuwa imepokelewa. Labda atakuwa mbali na simu. Alikuwa anazungumza vile Rosie, na huku alikuwa anataka kuweka simu kwenye mkoba wake. Piga tena. Anazungumza vile Koplo Mtaoni kwa sauti kavu kabisa iliyojaa amri na vitisho. Rosie naye anaipiga simu hiyo ambayo ni kweli kabisa inaanza tena kuita kwa sauti ya wazi maarufu kama loudspeaker kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia tukielekea huko upande wa pili, licha ya habari za kuuawa kwa kijana Abdalla Mdungi kuzagaa mitandaoni kwa kasi kubwa mno, lakini habari hizi zilichelewa sana kumfikia mzee Haji Riawa ambaye mida hii alikuwa kitandani tu, kwa sababu siku za Jumapili yeye huwa analala mpaka saa 2 ama saa 3 za asubuhi, tofauti na mke wake ambaye huyo huwa anaamka mapema na kujiandaa kwenda kanisani kama ilivyokuwa siku ya leo pia. Mzee Haji yuko kitandani amelala tu chali na alikuwa amejifunika shuka mpaka usawa wa kifua, japo macho yake alikuwa ameyafumba, lakini alikuwa anasikia pilika pilika zote za mke wake ambaye alikuwa anaendelea tu kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kanisani. Mzee Haji Riawa alikuwa anamsubiria tu mke wake atoke ili kusudi aweze kuwasiliana na mpenzi wake Pendo maarufu kama Mchepuko ili amjulie hali kwamba alikuwa anaendeleaje.
Lakini sasa wakati mama huyu anamaliza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kanisani na kisha kuchukua simu yake ili kusudi atoke, ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho aliona kwenye simu. Kwa sasa jamani, haya mauaji ndio kila siku au? Anasikika mke wake na mzee Riawa alikuwa anazungumza vile, ambaye hakuwa anajua kabisa na kwa kiasi gani alikuwa amemshtua mumewe, ambaye aliendelea kujikaza tu na kutulia kama vile amelala. Zilipita sekunde chache, mke wake Bwana Haji Riawa alikuwa amesimama kimya tu. Ni wazi sasa alikuwa anasoma hiyo habari kwenye mtandao wa kijamii. Oh, maskini. Hawa watoto sijui hata walimfanya kitu gani huyo mwanamke mwenye gobole jamani. Alisikika mke wa mzee Haji Riawa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na ujazo mkubwa wa masikitiko na huzuni, na huku alikuwa anatoka nje ya chumba na kutokomea upande wa sebuleni. Hapo sasa mzee Haji Riawa anachukua simu yake haraka haraka na kisha kuiweka kwenye sehemu ya mtandao wa kijamii, ambako huko anakutana na habari ya mrembo mwenye gobole ameua tena. Kusema kweli kabisa, habari hiyo inamshtua sana mzee Haji Riawa, ambaye kusema kweli kabisa alishindwa kabisa hata kuzuia muungurumo wa tumbo lake, ambapo kama utasikia linaunguruma tu basi jua kabisa kwamba mzee huyu yupo katika uoga mkubwa. Huyu mwanamke basi atakuwa ni mtu hatari sana, kama nyinyi wenyewe anawaua kama hivi. Sasa mimi nitakimbilia wapi? Alikuwa anajiuliza pale tu swali mzee Haji Riawa kwa sauti ambayo ilikuwa na uoga na wasiwasi mkubwa ndani yake. Taarifa hizi za mauaji ya mtoto wa kigogo katika kanda hii ya kusini zilikuwa zinaendelea tu kuzagaa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, na huku sasa zilikuwa zinaanza kuchafua jina la marehemu na mzazi wake, kwa sababu sasa tukio hilo lilianza kuhusishwa na dawa za kulevya ambazo zilikuwa zimekutwa pia katika eneo la tukio. Maoni ya watu pamoja na baadhi ya posti zilikuwa zinaunga mkono mauaji hayo na kukisema vibaya kikundi cha watoto wa vigogo ambacho kilikuwa kinasifika kwa matukio mabaya ya unyanyasaji. Hiyo sasa inawapatia wasiwasi mkubwa watu wa karibu na mzee Mdungi, viongozi wenzake pia, na hata wale ambao watoto wao ni washirika wakubwa na watu wa karibu wa marehemu Dula. Ndipo sasa mzee James Mkereja, mkurugenzi wa jiji la Songea, ambaye ni babake mzazi na Peter Mkereja, anaamua kumpigia simu gavana ili kusudi wajadiliane kwa pamoja katika kuepusha kashfa hiyo kwao na kwa watoto wao pia. Kwa sasa mkuu, hapa ni vizuri kama tukafanya jambo la kujisafisha ili kusudi kulinda watoto wetu na kujilinda sisi pia na heshima zetu, kwa sababu hata maneno ya mtandaoni kusema kweli kabisa yanawakandamiza mno watoto wetu. Alikuwa anasisitiza vile Bwana James Mkereja, mkurugenzi wa jiji la Songea. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Bwana Mkereja, itabidi sasa tutengeneze zengwe ambalo litaondoa kabisa lawama kwa watoto wetu na kusafisha kabisa majina yetu na watoto wetu vile vile. Alikuwa anazungumza vile Gavana Maembe. Mwisho wa mazungumzo walikubaliana watumie vyombo vya ulinzi na usalama kuunda zengwe ambalo labda lingeweza kusaidia kusafisha majina yao na majina ya watoto wao pia, ili kusudi kuishawishi jamii iweze kurudisha imani kwao na kwa watoto wao vile vile. Tukielekea upande wa pili huko shambani kwa mzee Mchopa, bado hali ilikuwa na utulivu mkubwa tu. Ubaridi ulikuwa mkali tofauti na huku mjini. Hata ndege waliweza kuruka kwa mwendo mfupi na huku wakiimba kwa sauti za kupendeza, sambamba na sauti za maporomoko ya maji ambayo kama ukiyatazama ungeweza kuona ukungu wa moshi uliokuwa umetanda kwenye mto huo unaopeleka maji katika mto Ruvuma. Nje ya nyumba hii kubwa kongwe ya mzee Mchopa, upande wa banda lililokuwa na jiko, chini ya mti mkubwa tunamuona mzee Mchopa mwenyewe ambaye huyu alikuwa amevalia koti kubwa la baridi na huku alikuwa anamalizia kunyonywa kuku na kuanza kumkatakata kwa ajili ya kumweka juu ya jiko ambalo hili lilikuwa linafuka moshi kwa moto uliokuwa unawaka juu yake. Lakini pia pembeni kulikuwa na redio yake ya zamani ambayo ilikuwa nasikika mziki wa reggae ndani yake. Lakini Arvin pamoja na Linda hawakuonekana hapo nje. Ni vizuri kama tukiwafuata ndani ambako bado kuna baadhi ya sehemu kulikuwa na giza, na huku baadhi ya sehemu kulikuwa na mwanga pia ambao ulikuwa unapitia kwenye madirisha mabovu ama paa lililokuwa limetoboka kwa uchakavu. Chumbani kwa Arvin sasa kuna mwanga hafifu.
Na kitandani kulikuwa na watu wawili waliolala fofofo bado. Arvin alikuwa amelala chali na huku Linda alikuwa amelala juu yake, ikiwa robo tatu ya mwili wake ulikuwa juu ya kijana huyu na mikono yake yote miwili alikuwa ameizungusha kwa Arvin kwa namna ya kumkumbatia. Hatari ni kwamba kigauni chake kifupi ambacho alikuwa amevaa jana, ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na kile cha juzi, kilikuwa kimepanda juu kabisa mpaka katika tumbo lake na kuacha vyombo vya chini vikihifadhiwa kwa hisani ya chupi yake nzuri aina ya bikini ambayo alikuwa amevaa. Na hatari zaidi ni kwamba Arvin naye alikuwa amezungusha mikono yake na kumkumbatia Linda, na alikuwa ameutuliza mkono mmoja kiunoni na mkono mwingine ulikuwa umelaza kiganja chake kwenye makalio yake ambayo yalikuwa na ukubwa wa wastani. Dr. Linda anasikia mvumo wa simu na ndio unamwamsha kutoka usingizini. Hapo ndipo sasa anapojikuta juu ya kijana huyu ambaye jana alimweleza kwa mara ya kwanza kabisa juu ya hisia zake kuhusu yeye, na huku walikuwa wamekumbatiana kama vile wanandoa waliokuwa na mahaba ya dhati. Linda anashtuka na kisha kumtazama Arvin usoni. Alikuwa anahofia kumkuta kijana huyu akiwa macho kama jana, lakini leo ilikuwa ni bahati yake kwa sababu anamkuta Arvin bado alikuwa amelala fofofo. Lakini sasa Linda anahisi kwamba kuna kitu kigumu ambacho alikuwa amekilalia kwenye eneo la katikati la Arvin na kufanya kitu hicho kikandamiza katika eneo la juu la kitumbua chake ambacho kwa sasa kilikuwa kimehifadhiwa katika kitambaa kidogo cha bikini. Linda anapeleka mkono wake mmoja na kupenyeza katikati yake na Arvin, na kisha anakishika hicho kitu mfano wa muhogo wa mandizi, na anakutana na joto tamu katika kitu hicho ambacho hakuhitaji kuuliza kwa mtu kwamba ni kitu gani. Alikuwa anajua kabisa kwamba hilo lilikuwa ni dudu la Alvin. Linda anaondoa mkono wake haraka na kisha kutazama. Ungesema kwamba alikuwa ameshika mdudu ama alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Haoni kitu mkononi. Anamtazama Arvin usoni, bado anamwona alikuwa amepitiwa na usingizi vile vile. Linda sasa anatamani kuiona hiyo dudu ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba haikuwa ndani ya nguo yoyote, kwa maana kwamba alikuwa ameishika moja kwa moja. Linda anajiinua taratibu kutoka juu ya Arvin, na wakati ule ule simu ilikuwa inaacha kuita, lakini yeye anafanikiwa kujiinua kutoka juu ya Arvin ambaye huyu bado alikuwa amelala, na kisha anapeleka macho yake kwenye sehemu ya mbele ya kijana huyu ambaye alikuwa amelala tu bila kuwa na habari yoyote. Anajikuta alikuwa anaziba mdomo wake kwa mshangao na huku alikuwa anazuia kicheko, kwa sababu sasa aliweza kuona mwiko wa Arvin uliojipenyeza nje ya bukta fupi kupitia tundu la mguu wa kushoto wa bukta yake fupi ambayo ilikuwa imepanda kwa juu, na mwiko huo ulikuwa umejitutumua na kusimama kwa nguvu kabisa. Linda anajipapasa kwenye shamba la bibi na kujiona yuko salama kabisa, lakini ni kama vile anakuwa hajaridhika, kwa sababu anapandisha gauni lake na kisha kufunua chupi yake na kisha anaingiza mkono na kujipapasa tena. Sasa anaitazama tena dudu ya Arvin kwa sekunde chache, na huku kichwani mwake alikuwa anavuta picha ya kama atairuhusu hii kitu ipite kwenye kisima chake cha maji ya chumvi, alafu anaonekana ana hamu ya kufanya. Alikuwa anawaza vile tu Linda katika moyo wake. Mara baada ya kuitazama kwa sekunde chache, Dr. Linda anapata wazo la kipuuzi la kuigusa ile dudu tena. Kwa sasa anasogeza mkono wake taratibu na kwa tahadhari alikuwa anauelekeza kwenye dudu ya Arvin ambaye huyu bado tu alikuwa amelala bila kuwa na habari yoyote. Lakini kabla hajaigusa tena kwa mara ya pili, Dr. Linda alianza kusikia tena simu ya Arvin ilikuwa inaanza kuita, na hiyo ilikuwa ni mara ya pili mara baada ya ile ya kwanza kuita na kukata. Linda anaacha kufanya kile ambacho alikuwa anataka afanye na kisha kutazama mvumo wa simu ulikokuwa unatokea, ambayo ilikuwa kwenye tandiko la chini. Kwa sasa Dr. Linda anashuka kitandani na kumfunika Arvin vizuri, akiwa anafunika sehemu nyeti za kijana huyu ambazo zilikuwa wazi, na kisha kuifuata simu ya Arvin. Alipoifikia simu na kuitazama, aliona jina la mpigaji ilikuwa ni Rosie. Hata sijui ni kwa nini Linda akakunja uso kwa chuki na kumtazama Arvin pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Yaani kumbe una mwanamke na unaniambia mimi kwamba unanipenda? Alikuwa anajisemea vile tu Dr. Linda, ambaye ni kama anatafuta maamuzi sahihi ya kumkomesha Arvin. Hakuchukua hata sekunde mbili kabla hajapata maamuzi yake binafsi, kwa sababu Linda anachukua hiyo simu na kuipokea, alafu anaweka sikioni. Halo. Inasikika sauti ya kike kutoka upande wa pili wa simu, na ilikuwa na dalili za uoga pamoja na wasiwasi.
Linda anashikwa na hasira kali iliyochanganyikana na chuki ndani yake. Unahitaji kitu gani mapema yote hii? Huoni kwamba watu wamelala bado? Alikuwa anauliza pale swali Linda kwa sauti ya chini iliyokuwa na ukali na hasira ndani yake, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye sasa alikuwa anajigeuza na kisha kulala kiubavu bavu. Linda akiwa na simu sikioni, mara akasikia kama mnong'ono kwa mbali sana ukimwelekeza mwongeaji kitu cha kuzungumza ambacho yeye hakukisikia vizuri. Samahani wifi, ni mimi Rosie, meneja wa hapa Makimakuluga Motel. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na Arvin. Alisikika mwanamke upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile, na sauti yake aliyokuwa anatumia kuzungumza ilikuwa imejawa na wasiwasi mkubwa. Dr. Linda alimkumbuka vizuri kabisa huyo mwanamke ambaye walikutana naye pale hotelini jana na kuelekea naye msibani akitangulia na gari lake, na huyo ndiye aliwapigia simu akiwaeleza kwamba walikuwa wanatafutwa na jeshi la polisi. Kilichoendelea hapa tutakutana nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 7 katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi lililosimuliwa na mimi mtu wa kwa nguvu kabisa Felix Mwenda.